Tunaweza, si ndio?
Ndio.
Fresh.
Nikiamke vizuri naamua matokeo.
Ukiamka vizuri.
Tusikate tamaa.
Yeah.
Tutashinda kule.
Leo ndio tumeingia kempo ndio ya kuanza maandalizi ya mechi ya marudiano ya fainali ya CAF. Nadhani kila mtu hapa tushasawa mechi ambayo ilipita na kila mtu amerudi kwenye morali nzuri ya kwanza kujiandaa leo na kwenda kutafuta nini matokeo mazuri. Mi kila siku nakuwa nawashukuru sana Yanga, nawashukuru timu, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi kwa sababu wamenyongezea kitu kwenye kariera yangu ya mpira. Naweza kuambia wao wasikate tamaa kwa sababu sisi wenyewe wachezaji bado hatujakata tamaa na sisi hii ndio kazi yetu. Nadhani ile mechi ya Jumamosi ni kila mtu atacheza kwa nguvu zake zote na mimi binafsi tatumia nguvu zangu zote na tutaicheza kwa jasho na damu kwa sababu kwenye mpira kyote kinaweza kutokea. Wao wamekuja wametufunga hapa, sasa kwa nini sisi tusiwafunge kule kwao?
Tusiwafunge kule.
Kwa sababu ni mpira, tumefanya makosa kwetu na tumelipwa ile makosa, tumefungwa na sisi tunaenda tunajiandaa ya kwenda kutafuta matokeo mazuri kule. Kwa hiyo mimi nawaambia waendelee kutusapoti na waendelee kutuombea Mwenyezi Mungu. Nadhani ile siku tukiamke vizuri na mimi mwenyewe nikiamke vizuri naamua matokeo, kiamke vizuri naamua matokeo, kiamke vizuri naamua matokeo.
Ukiamka vizuri. Ukiamka vizuri. Ukiamka vizuri.
You guys must not give up. We are ready. Anything can happen. You must not give up. Ni Kiswahili
Tusikate tamaa.
Tusikate tamaa.
ngumu.
Tusikate tamaa.
Sema tusikate tamaa.
Tusikate tamaa kwa sababu I will not talk too much, lakini tutashinda kule.
Yeah. Na atashangaa na Tanzania.
Tutachukua ubingwa.
It's not a surprise because we will know.
Yeah.
Tunajua tunaweza, si ndio?
Ndio.
Fresh.
Sisi tukiwa ugenini huwa tunakopo kama nyumbani, tunajiamini na mechi za ugenini nyingi sana muhimu tumepata matokeo. Kwa hiyo mechi kama hizi tumeangalia kwa jicho la tatu zaidi kwamba sisi tunaenda kupigana kule kwa jasho na damu mwanzo mwisho mpaka matokeo na kile tuweze kupata matokeo. Mashabiki si kusumbua, maana Tanzania mashabiki wapo wengi sana. Kwa wakiwa kule sisi tunaonekana kama vile tupo nyumbani na mashabiki wale tunaona kama ni wa kwetu.
Kama tupo kama wanatusupport sisi. Ndio.
Kwa hiyo jambo la mashabiki hilo usiwe na wasiwasi nalo, kama wachezaji tumejipanga vizuri kwa ajili ya mashabiki. Sisi tunachoenda kuonyesha mpira ni uwanjani. Mpira ni uwanjani, tunataka dakika 90 zile tuweze kuibuka na ushindi.